Akifungua kongamano la kubadilishana uzoefu baina ya Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar na ya Kenya, Dr. Mwinyi Talib amesema kwa kuzingatia nafasi ya sekta ya sheria, ni dhahiri kuwa tume itachangia mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii katika ukanda huo wa Afrika Mashariki.
Tunahitaji kuakisi mwelekeo wa nchi zetu katika uchumi, ikiwemo uimarishaji wa utalii, kilimo, uvuvi, uchimbaji wa madini, sekta ya ujenzi pamoja na utoaji wa huduma kwa jamii, na hivyo kuwa wabunifu katika maeneo mapya ambayo yanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kasi ya maendeleo ya nchi zetu.
Akielezea lengo la kongamano hilo, mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar Hadija Shamte Mzee amesema kongamano hilo litasaidia nchi kuwa na sheria bora baada ya kujifunza kupitia wenzao, hali itakayoimarisha masuala ya haki katika nchi.
Mashariki natakiwa tujifunze, tuwe na ushirikiano kwenye masuala ya sheria kwenye maeneo mbalimbali kama ya utalii, maeneo ya sekta za uvuvi na maeneo yote yenye ushirikiano. Kwa hiyo lengo hili litasaidia kuona sasa maeneo gani tunaweza tukafanya marekebisho kwa pamoja.
Katibu wa Kamisheni ya Sheria ya Kenya Joash Dachi amesema mashirikiano kati yao katika utendaji wa kazi yataimarika zaidi katika kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya namna bora ya kutunga sheria kwa ajili ya nchi.
Jifundisha na kuwaelezea wana Zanzibar na wenye nchi vile tunafanya utafiti ya sheria.
Nao washiriki wa kongamano hilo wamesema mpango huo utaongeza nguvu katika kurekebisha sheria za nchi kulingana na mahitaji yaliyopo.
Jifunza kwa kiasi kikubwa kadri itakavyowezekana, na tunakuhakikishia kwamba tutayatumia.
Kuweza kuzifanyia marekebisho sheria zilizopo ambazo zinazoonekana kwamba haziendi na wakati.
Ni mbinu gani wanazitumia katika kufanya mapitio ya kisheria? Wanahusisha pengine makundi gani?
Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.